Musa kweli anaelewa anachokitamka? Hivi kwa mateso haya tuliyo nayo, kwa hii mizigo tuliyoibeba muda mrefu, amani iliyotupatia kwa muda mrefu, yamkini sisi hatujawa siku tatu maji hatuyaoni. Leo hii anatamkaje haya maneno? Yamkini walianza kujiuliza, wakasema Musa amechanganyikiwa, lakini kumbe alikuwa hajachanganyikiwa. Akasema nyie twendele, leo anaenda kufanya mambo ya ajabu, na ndivyo ilivyo. Yesu anaenda kufanya mambo ya ajabu ndani ya maisha yako asubuhi ya leo. Wewe songa mbele, usigeuke nyuma. Biblia inatuambia ya kwamba hawa maadui uliowaona kwa muda mrefu, oh, hautawaona tena. Haya magonjwa yaliyokutesa kwa muda mrefu hautayaona tena. Hiyo amani iliyoibiwa lazima itarejeshwa. Hao waliokamata amani yako hautawaona tena. Yeye Bwana anaenda kuwasambaratisha, yeye Bwana anarudisha mapigo kwao. Haleluya, haleluya. Akasema hamtawaona tena hao maadui, hutawaona tena. Hao watu waliokamata afya yako hutawaona tena. Hao watu waliotesa ndoa yako hutawaona tena. Maana yeye Bwana anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako, anaenda kukupigania, anaenda kukuondolea hiyo adha. Haleluya, amen. Mstari wa 14 anasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Hapo sasa ndipo utakapojiuliza mara tatu tatu. Aha, kumbe kila aina ya vita nayoipitia, hiyo vita sio ya kwako. Haya magonjwa kaa ukijua ya kwamba hiyo vita imekuja, lakini sio ya kwako. Yupo anaenda kukupigania, anayeweza kukupigania ni Mungu, anaenda kukuponya ni Mungu mwenyewe, anaenda kukushindia ni Mungu, anaenda kutegua mitego ni Mungu, anaenda kufukia mashimo yaliyochimbwa ili wewe utumbukie ni Mungu mwenyewe anaenda kuyafukia. Kwa hiyo sisi ni kukaa kimya. Ukishatamka neno unatulia, ukisema Baba angalia unatulia. Yeye anaenda kupigana na hao maadui waliokutesa kwa muda mrefu. Haleluya. Akasema tazama, Mungu anaenda kuwapigania, halafu nyinyi mtakaa kimya. Halafu sisi leo hii tunakaa kimya, tunasubiria majibu, tunatamani kuona wokovu wa Bwana, tunatamani kuona tunainuliwa, tunatamani kuona ndoa zetu zinainuliwa, tunatamani kuona watoto wetu wanainuliwa kwenye elimu zao wainuliwe, juu ya familia zetu tuinuliwe. Sisi tunakaa kimya tu, tunasubiria majibu kutoka kwa Bwana. Haleluya! Yeye ndiye aliye na majibu ya maisha yetu. Yeye ndiye aliye na majibu juu ya utendakazi wetu. Haleluya, haleluya. Maana tayari umeshaambiwa ya kwamba hiyo kazi sio ya kwako, hiyo kazi sio ya kwako. Wana wa Israeli walitaka kuwaza kupitia fahamu zao, walitaka kutafakari kupitia eti mawazo yao. Kumbe mawazo yao yenyewe ni mafupi tu, hayana hata sehemu pa kufika. Mawazo yao wenyewe ni mafupi. Akasema sasa nitazameni mimi, niangalieni mimi niliyetoa amri ya kwamba mtolewe huko kwa Farao. Mimi ndiye ninayewatangulia mbele yenu na ndiye nitakayewavusha, hakuna mtu atakayewazuru nyinyi. Kaeni kimya. Haleluya. Wakakaa kimya, wakakaa kimya, wakasubiria mzee wa siku akaanza kutenda mambo ya ajabu. Vilivyotendeka mbele yao hawakuamini kwa mawazo yao, hawakuamini kwa akili zao, hawakuamini kwa macho yao, maana waliona ni vitu vigeni ambavyo hawakutarajia kwamba huku tunakoelekea kweli sisi tutafika salama. Maana anasema ya kwamba oh, mtapita salama na mtafika salama, utakula salama, utakunywa salama, wewe ukiinuka ni salama tu kwako, maana upo ndani ya Kristo naye Kristo yupo ndani yako, anaenda kukushindia, anaenda kukupigania. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kila aina. Haleluya. Tuangalie Isaya 41:10 hadi 14. Isaya 41:10 hadi 14. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Isaya 41 mstari wa 10 hadi wa 14, na unasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote.